Kwa kawaida katika sherehe za harusi, wazazi wa bibi harusi humpokeza binti yao kwa baba harusi kama ishara ya baraka. Lakini mambo yalikuwa tofauti kwa Ancet Mutua na Zipporah Wambui Mwangi waliofunga ndoa siku ya Ijumaa. Amri ya Rais Uhuru Kenyatta ya kufunga mipaka ya jiji la Nairobi yaliwafungia nje wazazi wa maharusi hao wawili, hali iliyomlazimu bibi harusi kujiwasilisha kwa bwana harusi. Enock Sikolia alikutana na wawili hao katika eneo la Fungate na hii hapa taarifa yao.
Ijumaa niliamka mapema kidogo, nikapeleka gari car wash, nika prepare, nikavaa zile nguo zangu za harusi, kisha nikaondoka nyumbani peke yangu kwenye gari, hakuna mtu mwingine, nimevaa nguo zangu za harusi. Sasa wakati huo inabidi nimejikumbusha hii ni siku yangu ya harusi na naenda kanisani kwa sababu ya harusi yangu. Manake nilikuwa nafikiria siku yangu ya harusi nitakuwa na marafiki wangu wale wasimamizi, nitakuwa pia na one of my relatives kama dereva, lakini siku hiyo haikuwa hivyo, na kusema kweli ilikuwa tofauti.
Niliendeshwa na a friend of mine, tulikuwa na yeye primary Kajiado, tulikuwa watu wanne kwa gari. Kulikuwa na social distance, nilikuwa na mask, I have a mask written ZP. Nilisema hiyo mask nitaekea watoto, naambia please give this to your child, we will hand it on down. Yeah, we will not forget. Thank you. Haya, acha tuendelee.
Tofauti kubwa kabisa ilikuwa wale watu ambao tulikuwa watu nafikiri 10, hatukuwa na wazazi, na kwa kawaida tunajua siku ya harusi wazazi wapo, wanamleta yule bibi harusi. Pia mimi niko na wazazi wangu upande huu mwingine, tunamgoja bibi harusi, tunampokea. Bibi harusi alijileta. Wakati huo nilimwangalia, jambo la kwanza nikafikiria anajileta, lakini pia nikamwangalia tena nikaona yale mavazi nikafurahia sana.
Tulianza mipango ya harusi mwaka jana, mwezi wa June. Mwaka jana ikiisha, already tulikuwa tumeshajua budget, tumejua who we will work with, na tumejua venye tutataka harusi iwe. Tulikuwa tunatarajia watu 400. Sasa vile serikali iliamua ku cancel, kusema hakuna harusi ya zaidi ya watu 15, sasa ndio tuli have kukata hiyo namba, tuka have kupunguza hiyo namba to 15.
Jumatatu rais wetu akasema kwamba Nairobi imefungwa, hakuna kutoka nje ama kuingia Nairobi. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa kabisa jambo geni kabisa kufikiria wazazi hawatakuwa kwenye harusi yetu. Wazazi wangu wanaishi Kitui, wazazi wa mke wangu wanaishi Kajiado. Sasa hapo ndo tuliona harusi yetu itakuwa ya kipekee nafikiri. Manake wazazi hawatakuwa. Kisha tukazungumza na wao, wakazungumza wao wenyewe kwa wenyewe.
Na tukaongea na watoto wetu na akasema ni vyema harusi hii ingeweza kuendelea.
Hii wakati wa COVID tumekuwa tukiona venye tunakuwa vitu zile zenye tunajuanga ni harusi zinakuwa taken away from us, kama reception, kama msichana kuimbiwa, na hizo vitu zote zinakuwa taken away from us. So tulibaki na kile ambacho ndio harusi according to Biblia, mwanaume kuacha wazazi and the lady leaves the parents and they come together and they're joined.
Aya, so.